Kwa majina naitwa Salim Bajuta. Tumekuja Msomera, tumekuja sehemu yenye fursa kubwa. Tulikuwa tunaogopa kwanza, tulikuwa tunasikia Msomera, tumekuja huku tumekuja tumekaa 2022, japo tulikuja na mifugo kwa kulingana na ukanda ule ulikuwa hivyo, lakini kwa sasa tunaendelea vizuri. Yaani tumekuja fursa, tumewekewa umeme, tumewekewa maji, hamna kitu ambacho hatujawekewa. Tunalima kitendo ambacho Ngorongoro alikuwa hatulimi. Kwa hapa sasa hivi tunalima, unavyoona sasa hivi nimetoa mahindi shambani awamu ya pili. Maana awamu ya kwanza ya vuli nilipata kwenye eka 2.5 gunia 19 na debe 2. Kitendo ambacho Ngorongoro nilikuwa napewa kwa miezi mitatu napewa gunia. Sasa huku ni fursa. Fursa, na nasikitika wenzangu kule wanaisema Msomera pabaya. Huku fursa ni nzuri. Tunaendelea vizuri kiukweli. Na hao wanayepotosha wasio wanapiga kelele tu, waje waone. Sisi watu wa kwanza tuliokuja ndio tunaijua. Waje watuulize, sio wanazungumza kitendo ambacho hawajawahi kufika huku. Waje waone tunaishije, tunakulaje. Sisi tulikuwa tunapewa kwa chakula cha miezi 18 kama ndugu zangu mnavyojua. Serikali ilikuwa inatoa, unakuja huku unapewa mahindi kwa miezi 18. Na mimi nimekuja 2022 mwezi wa 6 tarehe 16. Leo nina mwaka wa 3. Sijawahi, yani baada ya ule chakula kuisha tulilima. Na tuna mpaka sasa hivi ukienda ndani na magunia ya kutosha. Yaani kitu inaitwa njaa, kuhangaika kutafuta chakula cha tumbo ni ngumu, nawaza vitu vingine. Na nimewekeza. Nimekuja huku nimelipwa hela nzuri. Nimepewa eka 2.5, nimepewa hati, umepewa nyumba yenye umeme, umefanyiwa wiring, unavuta yani maji kwa hapa. Yule ambaye hana uwezo wa kujivutia nyumbani, yani hapa nyuma ya nyumba tu unapata BP ya maji. Kwa hiyo nasikitika hao wanayesema Msomera pabaya, wanayepotosha, lakini shida ya Ngorongoro viongozi wetu wana matatizo. Na hizi ma NGOs ambazo wanashawishi wana kina mama, wanawapa hela, mkatae msiende. Hizi ma NGOs ina shida. Lakini hao wanayepotosha waje Msomera waone ili waweze kwenda kuzungumza.
Kwa jina naitwa Oloitu Osetai. Nimetokea kijiji cha Olchanomelo, tarafa ya Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro. Nimeingia hapa mwezi wa kwanza mwaka huu. Nimekuja huku nimeona huko na huku ni tofauti kabisa. Kwa mfano sasa hivi hapa tuko sehemu ya mnada. Huu ni mnada wetu, tumejengewa mnada wa kisasa. Wamama wanauza nyanya, mazao kwa ujumla, na sisi tunauza ng'ombe, mbuzi, yani mifugo yote kwa ujumla. Alafu sasa huku inaonekana ni sehemu mpya kabisa. Nyama tunakula kama tulivyokuwa tunakula Ngorongoro, kama tunavyokula tunakula Ngorongoro, lakini hata nyama ya huku ni manono kabisa kuliko hata ya kule Ngorongoro. Alafu mengine maendeleo ya huko tuna mafanikio. Yaani ya kwanza kabisa ninachosema, na waambieni wenzangu walioko Ngorongoro, waini fursa. Hii ni fursa haipatikani. Waini muda huu, inaweza ikawa muda huu ni muda wa mama. Alafu unajua mama ni mtu mwenye huruma. Mnaweza mkakaa mkafanya mambo mengine, kubisha nini na nini, lakini baadaye mnaweza mkawa hata mnasubiri kwamba tumsubiri rais mwingine ataweza kuja kutuokoa. Kumbe ni huyu ndio alitupa fursa. Sasa hivi nimetoka kule kwa watu waliohama, wamekuja, tukaenda sasa hivi kuwaona, wana furaha sana, wanafurahi. Yani wanasema kwa kiukweli hatutakaa tupate nyumba ya kisasa kama hii. Huku ng'ombe inapatikana, unafuga kama unavyoweza. Asili yetu ipo. Tuna ile nyumba ya kisasa tuliyejengewa na rais wetu, alafu bado tukitaka zile za asili bado tunajenga zizi la ng'ombe kama ilivyo, la kondoo kama ilivyo. Nyumba ya kisasa wanasema kwamba hatutakaa tupate, na ni kweli hatutakaa tupate. Serikali yetu wametufanyia kama tunavyoitaka, kwa sababu ilikuwa tukikaa Ngorongoro hatutakaa tujenge nyumba kama ile. Barabara tunayo, shule za sekondari, shule za msingi, polisi, posta, maji. Kwa hiyo ninachosema, naishukuru serikali yetu kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Saiboku Kimirei Laiza. Mimi ni mkazi wa hapa Msomera kwa sasa. Nilitokea Ngorongoro katika kijiji cha Kiepusi mwaka 2020 na 2022. Hapa tumekuja, tumeletwa na serikali vizuri. Alafu kwa upande wa vyama vya siasa, vyama vya siasa viache kuwachonganisha watu na serikali yao. Wananchi wao wanao wanaelewa, wanaona. Kwa hiyo wanaona wenyewe. Serikali ikiwaelimisha serikali ndio inajua kwa nani kuwaweka pahala pazuri, na serikali ndio ina uwezo wa kuacha tu wabaki pale pale. Kwa hiyo vyama vya siasa visijaribu kuwachochea wananchi au kuwachonganisha watu na serikali yao. Pili, waacheni wananchi wajichagulie wenyewe na sio kuchochewa. Kila mwananchi ana uwezo wa kujitetea. Kwa hiyo kama hakuamua kuhama kwa hiari yake abaki, lakini aliamua kuja, aliamua kunani, wasichochewe, iwe ni hiari yao kukubali au kukataa. Mwananchi apewe uhuru wa kujichagulia mwenyewe na sio mtu amchagulie. Kwa hiyo hiyo naomba wananchi nao wana akili, wanaona. Mara nyingine walikuwa wanatembea nyumba kwa nyumba kwa nani, kwa rubuni watu, na hiyo tabia haiwezekani. Wananchi waache wananchi wajichagulie wenyewe, aamue kukaa au aamue kutoka, sio kurubuniwa. Sasa kwa hali hiyo hapa imekuwa kuna tabia ya baadhi ya nani ya mashirika yanayoenda kwa kusanya hawa kina mama kwa malengo yao ambayo haitakuwa ni vyema. Hawa nani mashirika yote ya kimataifa au ya kitaifa ya pingu yote kila nani hii na baadhi ya watu wasioitakia Msomera mema. Hayo ni propaganda tu, kwa sababu Msomera ni pazuri, kila kitu tumepewa hapa. Tuna umeme, tuna nyumba tumepewa, barabara zipo, kila kitu kimewekwa. Serikali yuko mbioni kuleta maji ya mto Pangani. Kwa sasa hivi kwa muda sio mrefu itaanza kuletwa. Kwa hiyo wanaodiriki kuwakataza watu kuhama sio sahihi. Naomba waache hiyo mara moja, kwa sababu haifai kuchonganisha watu na serikali yao.
Chukua. Ingiza ndani.